Tuanzie na hatima ya Simba, tutaiangalia wakati mwingine. Tuangazie hatima ya Yanga kwenye hili kundi. Kuna namna kama kundi linaweza likavurugika hapa mwishoni.
Ya kweli ukiangalia kabla ya mechi ya leo, Young Africans walikuwa wana kabla ya mechi ya Yanga, mechi ya Yanga na Al Ahly ya marudiano ya Zanzibar, Young Africans walikuwa wana uhitaji mkubwa sana wa alama 3 kwenye mchezo wa leo.
Yes. Mechi ya Ahly ya marudiano. Yeah. Yes. Sawa. Sahihi.
Kwa nini?
Yes.
Ilikuwa wakipata alama 3 kwenye mechi ya leo walikuwa wanafikisha alama ngapi?
Alama 7.
7. Na ukifikisha alama 7 wana mechi ya nyumbani na JS Kabylie.
Kabylie.
Ambayo wangeshinda wangefikisha alama 10.
Ilikuwa ni pass.
Lakini kupata sare leo imewafanya wafikishe alama 5.
Sawa.
Yes, kwa hiyo bado kundi lipo open. Kwa sababu gani?
Lilipo.
Baadaye AS FAR Rabat anacheza na JS Kabylie.
Yes.
FAR Rabat ana alama 2, JS Kabylie ana alama 2.
Kabylie ana alama 2. Yes. Yeah.
Ikitokea FAR Rabat amemfunga JS Kabylie hata goli moja.
Yeah.
Ikitokea FAR Rabat amepata ushindi wa aina yoyote, atafikisha alama 5, atakuwa sawa na Young Africans.
Wote akafikisha akapata alama 3. Sawa na Young Africans. Right.
Mechi inayofuata ni FAR Rabat dhidi ya Young Africans ambayo itachezwa Rabat, Morocco.
Ndio. Anamfuata.
Yes.
Yes.
Ikitokea FAR Rabat amemfunga Young Africans zaidi ya goli moja, shughuli Young Africans itakuwa imeishia hapo.
Ikitokea. Kuna mtu hajaelewa.
Ngoja niwaeleweshe.
Hebu njoo tena. Ikitokea.
Ikitokea FAR Rabat amepata ushindi dhidi ya JS Kabylie leo, atafikisha alama 5.
Yeah. Sawa. Sawa na Young Africans.
Sawa na Young Africans.
Yes.
Mechi inayofuata FAR Rabat na Young Africans.
Yanga anamfuata nyumbani kwake.
FAR Rabat Morocco.
Yes.
Ikitokea FAR Rabat amemfunga Young Africans zaidi ya goli moja, shughuli ya Yanga itakuwa imeishia hapo.
Sasa hapo ndo tuje kwenye kwa nini? Kwa sababu nini anakuaje hapo? Mbona tutakuwa tumeshashinda mechi yetu ya nyumbani?
Yes, kwa sababu Young Africans ana alama 5.
Sawa.
FAR Rabat ikitokea ameshinda atafikisha alama 5 dhidi ya JS Kabylie.
Sawa.
Ikitokea FAR Rabat amemfunga Young Africans atafikisha alama 8.
Yeah. 8.
Ikitokea amemfunga zaidi ya goli moja atafikisha alama 8.
Yeah. Alama 8. Na kwenye hiyo wiki Yanga atakuwa anacheza na Kabylie.
Then kwenye hiyo wiki Yanga atamaliza na JS Kabylie. Young akifanikiwa kumfunga JS Kabylie atafikisha naye alama 8.
8.
Kwa hiyo itakuwa sawa na Rabat.
Sawa na Rabat. Yes.
Young Africans alama 8, FAR Rabat alama 8.
Rabat alama 8.
Hapo tumemkeep constant Al Ahly kwa sababu tunaamini mechi zake zote ata top group.
Kwamba yeye ata top group. Yes.
Kwa hiyo FAR Rabat alama 8, Young Africans alama 8. Ikitokea sasa kama Yanga alifungwa zaidi ya goli moja na FAR Rabat kwenye head to head, FAR Rabat atakuwa juu ya Young Africans.
Yes. Young Africans.
Kwa hiyo obvious yeye atapita.
Okay. Kwa hiyo tiebreaker, yani sasa ili kuhakikisha kwamba tunapata mmoja itabidi waangalie point mmelingana.
Head to head. Point imelingana, wanaangalia head to head.
Tunakuja sasa, mimi nilivyokuja kwako na wewe ulivyokuja kwangu nini kilitokea?
Nini kilitokea?
Ndio maana yake.
Yes. Kwa kama wewe kwako ulinifunga moja, kwangu nikakufunga 2, nitapita mimi ambaye nimeshinda goli 2.
Yes. Yeah. Umeshinda goli nyingi.
Yeah, kwa hiyo ikitokea Young Africans ameruhusu zaidi ya goli moja FAR Rabat kule, FAR Rabat atafuzu.
Itakuwa hatari kwake.
Itakuwa hatari kwake.
Itakuwa hatari kwake.
Kwa hiyo FAR Rabat atakuwa juu yake na Young Africans atabaki, FAR Rabat ataenda. Ila ikitokea wamefungwa goli moja, wataangalia goal difference.
Yeah.
Yes. Au ikitokea amepata sare, Young Africans atakuwa juu, ataenda.
Hatari
Yes.
Kama haujaelewa kilichoongelewa hapo, rudisha nyuma alafu usikilize tena haya maelekezo. Kwa hiyo kuna uwezekano Young Africans pamoja na jinsi group lilivyo akawa kwenye hatari ya kutokwenda hatua ya robo finali.
Ya kimahesabu na kimakaratasi.
Kimahesabu na kihead to head.
Ya kimahesabu head to head na kimakaratasi.
Yeah. In favor Young Africans. Yeah.
Yoyote anaweza kufuzu kwenye lile kundi. Yoyote anaweza kufuzu kuanzia Yanga, Kabylie mpaka FAR Rabat.
Kuanzia Yanga, Kabylie mpaka FAR Rabat. Okay.
Yoyote anaweza kufuzu.
Sawa.
Ili Young Africans aweze kufuzu,
Yes.
anatakiwa apate maximum points zaidi ya 3.
Au aombee Rabat afungwe na Kabylie.
Afungwe na JS Kabylie. Aombee mechi ya leo usiku ya FAR Rabat na JS Kabylie, FAR Rabat asipate alama 3.
Yeah. Asipate alama 3.
Hapo kidogo itashusha pressure.
Akipata sare ni shida.
Akipata alama 3 ni shida. Kwa sababu
Kama ataenda kumfunga zaidi ya goli moja.
itakuwa sasa Young Africans anapigana vita yake mwenyewe yeye na FAR Rabat, kwamba nacheza naye asinifunge zaidi ya goli moja au nipate hata sare. Ndio kinachotokea hapo.
Hiyo kazi ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Kwa sababu Kabylie kwa Rabat. Sawa, Kabylie Yanga alienda kuzuia sare kwa Kabylie. Hatujajua Rabat itakuwaje.
Hatujajua kwa Rabat itakuwaje.
Wewe. Okay. Kwa hiyo Yanga wafanyaje sasa kweli? Hali yao iwe njema.
Kuelekea mechi ya kwanza, dua zianze kwenye mechi ya leo jioni kati ya FAR Rabat na JS Kabylie.
Yes. Ndio.
Waongeze dua leo mechi ishi hata sare.
Iishe sare.
Ya, ila FAR Rabat akishinda inabidi waongeze dua na juhudi kwenye mchezo unaofuata ambao watawafuata FAR Rabat, wakazuie wasiweze kufungwa zaidi ya goli moja.
Shughuli shama. Wakazuie. Inawezekana lakini kwenda kuzuia.
Ya, yote yanawezekana. Young Africans wana quality hiyo.
Right.
Young Africans kwenye kuzuia wana quality kubwa, wanaweza sana.
Wanaweza kuzuia. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanayanga wasivunjike sana moyo kwamba inaweza wakajikuta wapo robo finali. Inawezekana, lakini pia inawezekana kufanya vizuri wakaenda robo finali.
Yes, lolote linawezekana. Yani imebakia 50-50.
50-50.
50% kwenda, 50% kutokwenda.
Na yote haya yanatokana na sare ya Yanga ya 1-1 dhidi ya.
Zidi ya Al Ahly. Yes.
Kwa hiyo kimtindo grupu limekaa vibaya mpaka sasa hivi.
Grupu halijakaa vizuri sana wala halijakaa vibaya sana.
Lakini halijakaa vibaya sana. Iko 50-50.
Yes, kwa hiyo yote anaweza akafuzu. Investment, tufanye uwekezaji.
Okay.
Ya, tufanye uwekezaji. Tumeona Al Ahly wamekuja leo wamecheza very comfortable.
Sawa.
Ya, hawajatumia nguvu kubwa sana lakini tumeona output yake.
Ndio.
Na wamekuja yani wakijua kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu.
Ndio.
Yes, tofauti na sisi japo tunajitahidi kidogo siku hizi, timu zetu nyingi sana zikienda ugenini yani zinakuwa kwamba twende tu, lolote likitokea sawa tunachukua.
Yeah. Twende.
Yes, kwa tuongeze quality, tuongeze uwekezaji, kwa sababu unakuta kuna mchezaji wa Al Ahly pale amesajiliwa zaidi ya bilioni 7.
Ndio.
Mchezaji amesajiliwa zaidi ya bilioni 6. Kwa hiyo tuache kuokota okota wachezaji wa mafungo hawa, tufanye uwekezaji.
Tuache kuokota wachezaji.
Tufanye uwekezaji. Bila pesa.
Wachezaji mafungu na wachezaji gani hao?
Kina Mwangosi hao. Bila pesa.
Kwamba hatuwezi kwenda kushindana na Esperance kama tutakuwa tunafanya hivyo.
Kama tutakuwa tunafanya hivi, tuongeze quality, tuongeze uwekezaji, itakuwa inatusaidia sana kwenye kushindana.
Hicho anachokifanya Yanga ndo kero kubwa.
Yes.
Yaani wao wanaweza hata wasipate matokeo lakini kuna huko majirani ndo kunakokuwa na shida. Yaani kile anachokifanya Young Africans ndo kinachosumbua majirani.
Yeah, ndo siku zote ilivyo Simba na Yanga kwa kuwa ni wapinzani wa jadi, watani wa jadi.
Yeah, watani wa jadi.
Yeah, kwa mimi shabiki wa Simba nikikaa nikiona Yanga mbona anacheza hivi jamani?
Kwaje? Mimi niko
Kwa hiyo yani ndo mimi sasa naanza kusema timu yangu ndo mbovu. Yaani unajua Simba sio mbovu.
Simba sio mbovu.
Kinachofanya Simba ionekane mbovu ni ubora wa Yanga.
Yanga ni ubora. Kwa hiyo kipimo wanajipimisha.
Yaani kwamba sasa mimi nina nani labda pale na Kibabage, mwenzangu ana nani, ana Zimbwe. Hata kama Kibabage anacheza vizuri vipi, lakini bado tu ataona timu yake mbovu.
Lakini timu yake ni sio bora.
Na nani na labda Jibril Kasali anadaka vizuri, anapata clean sheet, anapasia. Yule ana nani, ana DR. Hamna kitu hapo. Kwa hiyo yani tunajaribu kulinganisha quality ya huku na ya huku.
Ndio, na inayotesa watu.
Na hiyo ndio inawatesa watu.
Inayotesa watu.
Wakiwa kama watani wa jadi ndio iko kitu ambacho kinatesana. Simba akiwa bora, Yanga akiwa bora, bado tu yupo ambaye atakuwa bora zaidi au atakaye kuwa anacheza soka la kuvutia zaidi. Ndio.
Unaambiwa ni ngumu mno sana hawa vijana wawili wa Kariakoo kuwa kwenye piki wote kwa pamoja.
Ya, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu mno. Yaani yupo tu ambaye atazidi kidogo.
Atamzidi mwenzake kidogo.
Yes.
Yeah. No ashuru, no problem.
Naweza nikasema hivyo, no ashuru no problem. Lakini yeye ni mchezaji mzuri na mchezaji bora sana. Huenda angewepo kuna kitu fulani cha ziada kingeongezeka kwenye eneo la ushambuliaji pale, kwa sababu ni mchezaji ambaye creativity yake ni hali ya juu mno.
Sawa. Sawa.
Kuna chance moja kama uliiona ilipatikana dakika fulani hivi za kipindi cha kwanza, ilikuwa ni Zizo, alipasiwa pasi fulani Ahmed Zizo, then alikuwa kwenye box kabisa, alikuwa na uwezo wa kushoot na kutoa pasi, ila akatoa pasi fulani fupi.
No.
Sasa eneo kama lile ukikutana na mtu kama Imam Ashour anakuadhibu.
Oh, yeah. Anakuweka.
Anakuadhibu kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni top quality na creativity yake ni hali ya juu na decision making yake ni very good, top level.
Yeah. Top level. Pale credit inaenda kwa Mwamnyeto.
Yeah, credit inaenda kwa Mwamnyeto na Dickson Job kufanya ile delaying, amemfanya akose view nzuri ya goli then afanikiwe kutoa pasi, na bado Mwamnyeto akawa amefanya vizuri sana kwenye kuanticipate ile movement na kwenda kufanya reaction ya kuokoa mchezo.
Yeah. Zile run. Sawa sawa. Yeah. Kuokoa mpira.
Ndio.
Unajua kwenye ile move Mwamnyeto alikuwa anaomba offside. Alikuwa anaonyesha mkono hivi.
Yes.
Alipoona hamna offside, akawa amedelay kwenye movement.
Aka amedelay kwenye movement, akawa yupo nyuma.
Kudelay kwake kwenye movement kukampa advantage kwenda kucheza ule mpira. Maana kama angekuwa ameenda na wale wenzake wangekuwa kwenye line yote, ile pasi ingepita nyuma yao.
Kabisa kabisa. Angekuwa ameenda wenzake, wangekuwa wote kwenye line, pasi ingepita nyuma yao kabisa.
Ingewapita. Na wangekuwa wameitwa kazi pale.
Yes. Wangekuwa kwenye line moja, ingewezekana wakapata bao la Ahly.
Yeah. Shughuli yao ingekuwa yeah.
Yeah.
So, well and good. Nashukuru. Yeah.
Asante sana.
Asante kwa kutufuatilia. Tutakutana kwenye game baada ya game ya Simba. Yes, tutakutana baada ya game ya Simba. Pale ndo tutajua uwezekano wa Yanga, maana tutakuwa tuna matokeo Ya Farabati, si ndio?
Yeah, tutakuwa tayari tushapata matokeo ya Farabat na Kabaili.
Tutakuwa na matokeo ya Farabati. Tutakuwa na matokeo ya Farabati na Kabili.
Yes.
Alafu tutakuwa tunajua Simba zimo au hazimo.
Lazima.
Maana akipata matokeo kesho, safari nyingine mpya inaanza.
Safari nyingine inaanza.
Safari mpya inakwenda.
Safari moja uanzisha nyingine.
Safari nyingine inakwenda.
Akipata alama 3 kesho tutajua sasa anachanga vipi karata zake kuelekea kwenye mechi zinazofuata.
Yeah. Kifuatacho mizengwe ya kwenye mechi zilizobaki mbili, kwa sababu mechi zilizobaki pia zinawezekana.
Ndio.
Petro anawezekana, lakini pia na Malieni anawezekana.
Kabisa.